Kama Bunge la Tanzania ni secretariat ya Umoja wa Mabunge ya Jumuiya ya Madola Kanda ya Afrika, Commonwealth Parliamentary Association Africa Region. Makao yake makuu ya hiyo Africa Region ni hapa kwetu katika Bunge la Tanzania. Sasa tunatarajia hivi karibuni kuandaa mkutano wa Africa Region wa Commonwealth Parliamentary Association utakaofanyika hapa kwetu Tanzania, lakini utafanyikia Zanzibar. Kwa kuwa makao makuu pia tuna kamfuko ketu ambako nchi mbalimbali na wanachama mbalimbali huwa wanachangia changia kwenye kamfuko kale. Ni miaka sasa hako kamfuko kapo kamenona nona kidogo, na sisi Tanzania ndio tunaokatunza kwa fedha za kigeni. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo tunajaribu kuwashawishi wenzetu wakubali katika mkutano huo, na wakikubali basi tutalitekeleza, ni kwamba wakubali sehemu fulani ya fedha hizi tuwekeze hapa Dodoma kwa kujenga hoteli ya kitalii ya nyota 5 ambayo itakuwa ni mali ya CPA Africa. Tayari ndugu zetu wa jiji la Dodoma wameshatupatia kiwanja kikubwa cha kutosha katika eneo la pembeni ya UDOM, hilo eneo la miteremko ya Iyumbu hapo. Ni eneo zuri sana ambalo ukiwa hapo juu unaiona Dodoma yote kwa chini namna hii. Stadi nyingi zimekushafanyika kuelekea katika jambo hilo, stadi za kitaalamu, maconsultant wameshafanya kazi yake. Tunayo mapendekezo muhimu mazuri makubwa. Pendekezo hili limeshapitia hatua za mwanzo zote. Sasa kinachotakiwa ni kwenye mkutano huu ambao utafanyika Zanzibar, ambao ndio mkutano wa mwaka, ukiridhia kwamba tuelekeze fedha hizo katika uwekezaji huo, basi tutakuwa tunaenda katika kufanya zoezi hilo, tuhakikishe kwamba hizo fedha zinabaki hapa nchini kwetu. Vinginevyo wana uwezo wa kuamua zikawekezwa popote pale, kwa sababu ni mali ya Afrika nzima, kwa maana ya Commonwealth. Kwa hiyo ni mkutano muhimu kwetu, pamoja na mambo mengine, kushawishi hilo liweze kufanyika, na mimi mwenyewe nitaongoza hiyo kampeni ya kuhakikisha kwamba wenzetu wanatukubalia tuwekeze hapa Dodoma.
Sasa kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkutano huu ni mkutano wa 50 wa Chama cha Mabunge ya Jumuiya ya Madola kwa Kanda ya Afrika. Na mpaka sasa nchi 14 kati ya nchi 18 wanachama zimeshathibitisha kushiriki kwenye mkutano huu. Waliothibitisha ushiriki wao ni maspika wa mabunge, marais wa Senate na hata viongozi wa upinzani wa mabunge, mawaziri, wabunge wenyewe na makatibu wa mabunge pamoja na wafanyakazi mbalimbali kutoka kwenye mabunge hayo. Kwa hao wote wameshashiriki, wameshathibitisha, karibia asilimia kubwa imeshaonyesha kushiriki. Na baadhi yenu na mtakuwa mnafahamu kama alivyosema Mheshimiwa Spika kwamba makao makuu ya chama hicho yako hapa Tanzania kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na makao hayo yamekuwa tangu mwaka 2004, na katibu wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye katibu wa chama hicho kwa kanda ya Afrika. Aidha, sekretariat ya kanda ya chama hicho cha mabunge ya Jumuiya ya Madola ipo hapa Tanzania, na baadhi ya watumishi wa bunge ndio wanaohudumia hiyo sekretariat kwa kushirikiana na watumishi kutoka mabunge mengine ya nchi wanachama, lakini pia wakiwemo na wale wa Baraza la Wawakilishi.
Kwa hiyo napenda kusema kwa upande wa maandalizi, tumefanya maandalizi ya kutosha mpaka sasa na tumeshajiandaa vizuri kuwapokea wageni au watakaokuja kushiriki kwenye mkutano huu. Tunategemea kupata wageni kati ya 400 mpaka 500, na wageni wetu wanategemea kuanza kuingia kuanzia tarehe 28 mwezi huu wa Agosti mpaka tarehe 31 Agosti. Vikao vya kamati za kamati mbalimbali vitaanza kukutana huko Zanzibar kama ambavyo Mheshimiwa Spika amekwisha waelewesha. Sasa wapo wabunge wa kawaida wa mkutano ambao ni stahiki ya kila mbunge, lakini yapo baadhi ya mabunge ambao wameamua kuleta wawakilishi. Sasa wale wabunge wakija wanakuja na wawakilishi, lakini pia bado kuna wengine wanakuja kama observers. Mwingine anaweza kufurahia tu kuja kushiriki na kuona kinachoendelea. Sasa wale wakija huwa kuna fee kidogo ambayo huwa wanalipa. Nadhani watu wanalipa dola 300 mpaka 500. Sasa zile fedha zikilipa mara nyingi huwa zinaingia kwenye mfuko wa chama. Sasa kama nilivyotangulia kusema, sekretariat ya chama hii iko hapa Tanzania na sisi ndio tunaohudumia, na kwa kweli tumejiandaa vizuri kuhudumia huo mkutano, na tulishamwahidi Mheshimiwa Spika kwamba tutamwangusha, na tuliangalia jinsi ambavyo mkutano wa SADC ulivyohudumiwa kwa umakini mkubwa, na sisi tunataka tuchukue modo hiyo ya huduma iliyotolewa kwa mkutano wa SADC, na tungependa tuhakikishie Watanzania kwamba kwa kweli kwa hili tutakuwa makini ili tusije tukashusha viwango ambavyo vilionekana wakati wa mkutano wa SADC. Kwa hiyo nina uhakika kwamba wakati tutakapokuwa tunahudumia, tungependa wananchi wasiwe na hofu. Tayari programu mkutano huu imeshaandaliwa na kauli mbiu ya mkutano huu ni Bunge Mtandao kwa ajili ya kuwezesha demokrasia.